Kaa tu kanisani. Nimekwambia hatukai kanisani kwa sababu pananoga. Tunakaa kanisani kwa sababu panabadilisha. Hebu mwambie jirani yako tena. Mwambie hatukai kanisani kwa sababu pananoga. Hatuombi muda mrefu kwa sababu yananoga. Hatuimbi kwa nguvu kwa sababu vinanoga. Tunafanya yote hayo kwa sababu vinoge visinoge, tukifanya kwa moyo wa dhati wa kumpenda Mungu na kukusudia kutembea kwenye njia zake, vinoge visinoge, vinatubadilisha. Kwa hiyo Mungu anavyotubadilisha haangalii wewe yalinoga, anaangalia wewe umetii. Haleluya. Ndio maana katika kitabu cha maombi mengi hiki nimeongea kwamba changamoto tunazokutana nazo wakati wa kuomba, kuna wakati mawazo yanakuwa mbali kabisa. Nimesema usiache kuomba. Hata mawazo yakiwa mbali, bado unachokifanya ni maombi. Umesikia? Kuna wakati unaweza ukawa unaendelea kuomba, yakakujia mawazo mabaya kabisa, sio mbali, mabaya. Usiache kuomba kwa sababu mawazo ni mabaya, bado unachokifanya pale ni maombi. Na kile ndicho kinachoweza kuyanyonya hayo mawazo mabaya, usipoacha. Usipoacha. Hizo ni changamoto ambazo nimeandika. Unaweza ukawa unaendelea kuomba, unaomba tu kidogo umeshasinzia. Unaomba tu kidogo umeshasinzia. Wewe cha kufanya unatoka haraka kwa sababu ulisema nitatoka saa 3, kweli saa 3 nafika unatoka. Wewe manake ongeza muda wa kukaa humo, changanya na ule uliosinzia. Sukuma sukuma mpaka saa 5 saa 6. Kwani unaenda kuroga wewe mpaka uondoke kila saa 3? Kama ni kwenda kuwasha mkaa, nimeshakwambia nunua jiko la gesi.